Hassan Mwangi,
Toldo Kuria.
mbona unaogopa simu mzee? Madeni kibao.
Madeni bana, zingine simu siwajua balaa.
Uko katika Radio Jambo, Shabiki Sugu.
Ndio.
Kutaka tu kujua mambo mawili matatu kuhusu Arsenali.
Aha.
Ni timu moja tu toka English Premier League ianze 95 inaweza kwenda unbeaten.
Ndio.
Timu gani hiyo?
Hii season.
Si season.
Kutoka Premier League ianze, the first season ya Premier League mpaka saa hizi.
Kuna timu tu moja ndio imechukuaga league unbeaten.
Hiyo si ni Gunners bana.
The Gunners 203 204 season.
Ni walichukua season moja unbeaten.
Yes, sasa hiyo season wakichukua, kuna shida walikuwa wako nazo mingi sana na ndio ziliwa motivate wakaweza kuchukua hiyo league unbeaten. Ni shida gani hizi walikuwa nazo?
Shida zilikuwa juu kwanza
Shida gani haswa kwa wachezaji?
usumbuliwa kwanza, tulikuwa na mainja, alafu bado watu ilikuwa bado walikuwa wajiamini vizuri, kujiamini ndio walikuwa wanajiamini, lakini tulikuwa na shida za mainjury nini.
Lakini injury ni kawaida kwa kila team kila season, na hiyo haiwezi kuwa shida. Wachezaji kuna shida walikuwa wanaendea na tumeziona hapa mpaka hapa nchini Kenya. Okay.
Hiyo
Ongera Diamond Simba.
Hassan, Poa sana.
ni aje Diamond?
Timu ya Arsenal inasifika kwa kusajili wa Afrika, especially wakati Arsene Wenger aliingia Arsenal, kwa muda mrefu sana amesajili wachezaji kutoka bara la Afrika.
Ndio.
Ningependa unielezee, maanake ni mchezaji mmoja tu kutoka hilo taifa ashachezea Arsenal, mchezaji mmoja tu kutoka
Amefanyaje?
taifa hili nitakwambia ni mchezaji mmoja peke yake ndio ameshachezea Arsenal.
Kutoka taifa tueleze.
Taifa la Guinea, ndio tukue mpole. Taifa la Guinea. Ni mchezaji gani kutoka taifa la Guinea amechezea Arsenal Football Club?
Alikuwa ni
Mshambuliaji.
yenyewe imepotea rada kidogo.
Ni mchezaji mshambuliaji kutoka taifa la Guinea, alinunuliwa na Arsenal kutoka Bordeaux.
Imepotea kidogo Diamond.
Mtu wangu ni kidogo ama kuna kitu unajuaga kuhusu Arsenal kweli?
Hapo kidogo umenipata fahamu kidogo.
Okay, na mchezaji mmoja mshambuliaji sana. Yes, Sanchez.
Alexis.
Alexis Sanchez.
Alexis Sanchez.
Na alipokuja Arsenal baadaye tu kidogo walikatiana na bibi yake. Bibi alidai ni nini mbaya?
Wewe mbona
Na ilikuwa ni shida ambayo ilitoka kwa nyumba, na bibi akaongea kwenye vyombo vya habari.
kidogo na mambo mingi bana, baadaye kidogo poteza rada jo hapo tu.
Kwa ufupi, baada ya kukucheki na kukuangalia Hassan, imekuwa confirmed wewe ni bure kabisa.
Kabisa.
Mimi.
Sasa hivi kuwako na mambo mingi kidogo.
Hey.
Ni Hassan Mwangi, shabiki sugu sana wa Arsenali ambaye husumbua sana.
Na nimeona ni sugu kweli. Unajua ile sugu kwa sugu sana, sugu marinya.
Yes, kwa ufupi 203 204 season Arsenal ikienda unbeaten. Shida ile walikuwa nayo ma players ni kwamba walikuwa wanacheza bila kulipwa.
Naam.
Ni kwa sababu walikuwa na madeni, kiwanja inatengezwa, lakini walichukua kama changamoto na ndio iliwapush wakaweza mpaka kumaliza.
Walikuwa ngangari.
Yes.
Mchezaji kutoka taifa la Guinea ambaye anaongelea, lakini Toldo mbona tusahau huyu player Kaba Diawara. Watu wa Arsenal walishangaza sana. Huyu mchezaji nikiuliza mtu wa Arsenal, hakuna ule shahidi jibu Toldo.
Yes, na Alexis Sanchez bibi yake alimwambia anacheza sana mpira huko, lakini mchezo wa bedroom unamlemea, haina budi wawachane.
Uko down. Ai.
Unakuwa na maana gani duniani? Kweli una maana gani? Huna maana wewe, ni binadamu ya mavi ya kuku.